Asante kwa kuendelea kutufuatilia The Home Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Jana kwenye mchezo wa Kagera Sugar dhidi ya Dar es Salaam Young Africans kuna matukio ambayo yaliweza kutokea kwenye mchezo huo ambayo ilikuwa inamhusisha kocha wa Dar es Salaam Young Africans Miguel Gamondi. Ni baada ya kuweza kufungwa goli la mchezaji Joseph Guede ambalo refari aliweza kusema offside. Baada ya goli hilo kuweza kukataliwa, kocha wa Dar es Salaam Young Africans aliweza kuonekana kama ni mkali sana kwa waamuzi hadi pale mchezo ulipotamatika. Alionekana akiwa na hasira sana na waamuzi, kuonesha ishara kama vile alikuwa anataka kumpiga mwamuzi kutokana na kuweza kukataa goli ambao wao wanaliona kama ni goli halali ambalo liliweza kufungwa na Joseph Guede, japo refari aliweza kutafsiri ni offside. Sisi hatuweza kutafsiri kwa sababu sisi sio wataalamu sio waamuzi, kwa hatujui, lakini kocha wa Dar es Salaam Young Africans alionekana akiwa na hasira sana ambayo alitaka kuwavaa waamuzi na kuweza kuwapiga. Lakini watu wengi wamesema kwamba kocha Gamondi alitakiwa kuzuiliwa na kuweza kuzuiwa mmemuko kwa sababu ameonekana ni kocha ambaye ana mwemko sana kwa pale inapotokea sio ndivyo sivyo kwa upande wake, kwamba amekuwa na hasira kubwa sana. Kwa watu wanaanza kupata hadi wasiwasi, je, mazoezini inakuwaje anapokuwa na mazoezi na wachezaji wake? Pale inapotokea wachezaji wamemkera, je, afani hawezi kuwapiga kocha huyu? Hao ni kitu gani ambacho huwa kinaendelea kutokea? Kwa sababu watu wamekuwa na maswali hayo ambayo wanajiuliza kutokana na kitu ambacho Gamondi aliweza kukifanya siku ya jana kuhusiana na waamuzi. Kwa hiyo wengi wanasema huenda lungu likatokea kwa kocha huyu wa Yanga kuweza kufungiwa na viongozi wa TFF. Kikubwa tu endelea kutufuatilia sisi The Home of Sport TZ kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Tutakuhakikishia tutakupa habari za kimichezo za uhakika zaidi.